Jambo mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Central Corridor, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyoangazia juu ya uimarishaji wa miundombinu kuanzia bandari ya Dar es Salaam ambalo ndilo lango kuu la ushoroba wa kati kwenda nchi wanachama. Leo mtazamaji, tutakwenda kuangalia majaribio ya treni ya umeme ambayo inatazamiwa kuleta chachu ya ukuaji wa uchumi na kukuza biashara miongoni mwa nchi za Central Corridor, kwa kuwa inaaminika kwamba usafiri wa reli utapunguza gharama ya usafirishaji kwa asilimia 40. Mtazamaji, kwa haya na mengine mengi, karibu ungane nami Beni Mwanantala Mzalendo mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji, kama utakumbuka dhamira ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha serikali yake ya awamu ya sita inakamilisha ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa, ndivyo inavyoakisi katika kila hatua ya maendeleo kwenye mradi huu mkubwa wa kihistoria Afrika Mashariki na Kati.
Ujenzi wa reli hii kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza utasaidia kuunganisha mikoa 9, mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Simiyu, Shinyanga na Mwanza. Lakini pia ujenzi huu utaiunganisha Tanzania na nchi jirani na baadaye nchi nyingine za Afrika pale reli itakapoweza kuunganishwa na reli ya kasi iliyo katika mfumo wa ajenda ya 2063 ya Umoja wa Afrika, kwamba ndani ya ajenda 63 ya Umoja wa Afrika kule nako kuna mpango wa reli ya kasi kuzunguka Afrika yote ili kukuza biashara ndani ya Afrika.
SGR ni mfumo wa reli unaojengwa nchini ili kuiunganisha Tanzania na nchi jirani kupitia bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mwanza Kusini mkoani Mwanza. Baadhi ya mataifa hayo ni pamoja na nchi kama vile Rwanda, Uganda, Burundi, Zambia, Malawi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huu ni mradi mkubwa katika historia ya nchi yetu ambao umegharimu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 10 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 23.3 za Kitanzania. Masanja Kadogosa ni mkurugenzi mkuu wa TRC.
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake zote ambazo amezifanya. Lakini sasa tunavyozungumza ni kwamba kipande almost 100% tuko 98.7%, na sehemu moja tu ambayo tumebakiza kwenye ujenzi ndio ujenzi ule uono unaendelea kuingia bandarini na zile overpass mbili zile. Kwa ujenzi kwa maana tumeshamaliza kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Lakini mjue kulikuwa na vipande vingine, kwa mfano kipande cha kutoka Morogoro kwenda Dodoma Makutupora ambao tulikuwa 96.01% wakati anaingia kwa 66%. Lakini kuna vipande vingine ambavyo vimeongezeka sasa. Kipande cha kutoka Makutupora kwenda Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, then tuna kipande kingine cha kutoka Tabora Kigoma. Vyote hivi vina wakandarasi.
Hamu kubwa ya Watanzania na wadau wa usafirishaji, je, treni zile za kuchongoka zitaanza kuingia lini? Masanja Kadogosa huyu hapa.
Vifaa vinaendelea kuja. Mwezi wa tatu mwishoni tutapokea ile treni ambayo inazungumza nini ya kichwa si cha nini Cha kuchongoka itaingia.
Kuchongoka.
Nafikiri mmeshaiona testing zake kule, kwa maana ya kule kwa manufacturer wameshazifanya, na ninavyojua sasa hivi itakuwa njiani kwa maana wameshapakiza kwa ajili ya kufika hapa. Lakini vile vile tutapokea mabehewa mengine kama matano mengine yanakuja. Lakini vifaa vitaendelea, kuna vichwa vingine vitano vitakuja.
Aha, mara baada ya taarifa hiyo mtazamaji, karibu sasa tuweze kushuhudia majaribio ya treni hii. Mkurugenzi wa ishara, mawasiliano na umeme kutoka TRC, Mhandisi Mateshi Tito, anaelezea juu ya uhakika wa mfumo wa umeme unaotumika kwenye treni hii.
Treni ya umeme, tunaposema umeme tunamaanisha umeme huu unazalishwa na shirika letu la umeme Tanzania TANESCO, ambalo kwa muda mrefu watu walikuwa kama wana mashaka na uwezekano wa upatikanaji wa umeme. Ndio maana leo tukasema tuwaalike waandishi wa habari Na wageni mbalimbali waje waone tunapoanza majaribio ya kwanza kabisa ya kuvuta mabehewa, waweze kuona uhakika wa umeme ambao shirika letu linaweza kuzalisha kwa ajili ya kuweza kuendeshea treni. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha na jambo kubwa, na tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kufanikisha hiki. Hii inaonyesha nia yake ya dhati ya kuleta mapinduzi katika usafirishaji wa nchi na kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji kwa kutoa huduma bora kabisa za usafirishaji. Na unapotumia nishati ya umeme, faida kubwa ni kwamba uchumi unabaki kwetu. Unaponunua mafuta, hatuzalishi mafuta Tanzania. Ile fedha tunayoitumia kuendeshea treni ya umeme, I mean treni ya diesel, tunaipeleka kwa mataifa mengine. Lakini tunapotumia nishati ya umeme, manake huu umeme tunaotumia, hii fedha ambayo tungelipa kwenye mafuta, tunamlipa TANESCO. Tunapoilipa TANESCO tunaiongezea uwezo wa kuweza kuendeleza miundombinu ya umeme nchini, lakini pia uwezo wao wa kuweza kutoa gawio kubwa zaidi kwenye serikali yetu.
Mtazamaji, hii ni hatua kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania na nchi za ushoroba wa kati kushuhudia majaribio haya. Mategemeo makubwa ya wadau wengi juu ya reli hii ni kurahisisha usafirishaji wa mizigo na abiria ndani na nje ya nchi. Mtendaji mkuu wa Central Corridor, Wakili Frolio Kanju, akizungumza na chombo hiki hivi karibuni, hakusita kupongeza serikali ya Tanzania kwa uthubutu wake wa kujenga na kuboresha miundombinu ya usafirishaji.
Mafanikio ni makubwa sana, na hii kwetu sisi ndio muda wa sisi kuweza kuipongeza serikali zetu kama vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali zingine zote za wanachama za Central Corridor. Kuna matokeo makubwa sana chini ya uongozi wa Mama Dr. Samia. Upande wa SGR, mimi na nyinyi tutaanza kutumia SGR. Kwa nini tuendelee kutumia magari yenye kuharibu mazingira na kuharibu barabara zetu? Tutatumia sisi SGR, tunapanda bwana, kama watu wengine tunaona ku nchi kigeni, na sisi tutaenda pale Morogoro, from there tunaweza kutumia mambo mengine. Yaani SGR inaendelea kila siku, kila siku, kila siku. Hii ni matokeo tunayo kwa mwaka huu. Tuna bandari yetu ya Dar es Salaam. Nafikiri mlisikia kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania iliingia kwa makubaliano na kampuni ya DP World kwa ajili ya kuweza kuboresha gati 4 za bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa nini sasa? Inaleta fursa ya biashara bwana. Mzigo utaongezeka, mzigo ukiongezeka hapa ajira inapatikana, uchumi wa nchi unakuza na fursa inaongezeka kwa nchi zote za ushoroba wa kati.
Mtazamaji, ni wazi kwamba kuimarika kwa lango la ushoroba wa kati kunategemea miundombinu imara. Ni ukweli ulio wazi kwamba hakika hizi ni dalili njema kwa Central Corridor. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Hii ni Central Corridor.